Mtazamaji, asante kutenga nafasi kutazama Dawati la Lugha. Dawati la Lugha ni kipindi chako kila siku ya Jumamosi. Hapa ni lugha tukufu ya Kiswahili, lugha ambayo tunaionea fahari kubwa kwelikweli, mtazamaji. Na leo tupo nyanjani, tumekuwa katika maeneo fulani wa fulani katika kaunti ya Trans Nzoia, maeneo ya Kiminini, tukiwa tumetulia na mabingwa hapa katika mkahawa mmoja na mwalimu kaka Fred na mwalimu hapa mkurugenzi, tukiwa tumetulia maeneo ya kutulia, tukibarizi kidogo kidogo hapa na pale. Lakini hata hivyo, mtazamaji, lazima tukupakulie yahusuyo lugha ya Kiswahili, lugha ambayo mie nawe tuionee fahari, tunaienzi kweli kweli. Mtazamaji kule nyumbani, mwanafunzi ujambo, lakini mwalimu hali vipi? Mzazi nitumai kwamba umzima, ewe mpenzi wa Kiswahili, mtafiti, mhadhiri, nyote nasema karibuni sana katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Naitwa Dalmas Sakali. Kwa kawaida huwa ninaye rafiki yangu Palinyang Billy Gabriel ambaye leo hayupo, naomba radhi kutokana na hilo. Asante Hiran Mugaisi upande ule wa pili. Bwana mkurugenzi, hali vipi?
Naam. Mambo super swalizeli. Mambo safi zaidi ya hilo jina. Naona kwamba umenitia na kuniweka mahala ambapo ni angafu kweli, tulivu na tena kula na kunywa tu ndio msamiati wa hapa.
Aha. Aha.
Naam.
Naona Kiswahili kinalipa kweli. Kama tuna uwezo wa kutulia mahali kama hapa kwa raha zetu, yamaanisha Kiswahili chalipa kweli.
Naam, Kiswahili ni pato na jinsi tunavyosema kwamba wengi wanasema na kunena katika lugha ya Kiswahili ili angaa na angalau waandike vitabu na wengine wakaweze kutunga nyimbo, na ndipo hasa tunasema Kiswahili kinalipa. Naam.
Na tukasema kitukuzwe bwana.
Na wengine wakisema kwamba Kiswahili kitukuzwe japo sasa kiongelewe kisanifu.
Aha, aha.
Naam.
Mtazamaji, hapa hii leo tunaangazia mada ambayo inatainiwa pale darasani. Nitakuwa na mwalimu kaka Fred katika sehemu ijayo, lakini kwa sasa natamani tuzungumzie masuala ya fasihi andishi, vile vitabu mbalimbali tahiniwa, wazungu wanasema set books. Tutakuwa na vijadili hapa pamoja na bwana mkurugenzi ambaye ni mwalimu wa shule ya upili. Tunazungumzia jinsi ya kujibu maswali mbalimbali katika fasihi andishi, yale maswali ya dondoo, maswali mbalimbali ya wahusika, maswali mbalimbali yanayohusu maudhui, maswali mbalimbali yanayohusu dhamira, maswali hayo yote tutakuwa tunazungumzia hapa, mbinu za lugha na kadhalika. Japo tutakuwa tunazungumzia kijumla ni mambo gani unafaa kutilia maanani yawe mwanafunzi wakati unajibu maswali mbalimbali katika sehemu ya fasihi andishi. Bwana mkurugenzi, tuzungumzie sehemu ya fasihi andishi na naanza na swali la jumla.
Naam.
Sehemu hii ni sehemu ambayo unaweza ukailinganishaje na sehemu nyingine za Kiswahili? Kuna wale wanahisi ni sehemu mboga, kuna wengine wanasema kwamba ni sehemu ambayo inahitaji kumakinika, wengine wanasema sehemu nzuri kwa sababu hakuna kutainiwa mambo ya sarufi, hijai, makosa yale na kadhalika. Sehemu hii unaweza ukaisawiri vipi wewe?
Kwanza naweza kusema kwamba kwenye fasihi, unajua tunasema mbona fasihi, na ndipo nasema kwamba ni faslu nambari 8. Mimi husema faslu ya ufalsafa wa fasihi fasaha, ule ufasaha wa lugha fasiri fairizi katika ainishi egemezi tambuzi chambuzi bunifu andishi mjarabu na farahasa fasaha. Sasa kwenye tambuzi leo naomba kwamba tutambue, tujue, tulenge kuelewa kwamba swali hili linaweza kutainiwa namna gani. Hili ndilo swali ambalo kwa kweli lazima tuangalie, kuona na kulenga kujua sarufi ni nini. Unajua ni kwamba kwenye fasihi watu husema kwamba fasihi haiwezi pengine kutainiwa kwenye kwanza mwandiko lazima utakuwepo mwema, mzuri, hali bora, safi, ukipeta mufti ama hali. Alafu pia tukue kwamba sarufi pia na hijai inaangaziwa. Mwanafunzi kumbuka, sarufi na hijai inaangaziwa hata kwenye karatasi ya tatu. Lakini sasa kwenye fasihi hii katika lugha tambuzi, jinsi namna tunavyojua ni kwamba wanaweza kuletea swali lakini wameangalia, wameleta na kudogoa na wamekupa swali hili kutoka kwa kitabu ambacho box tuseme kwa mfano. Sasa kwenye fasihi tumia akili. Wanasema akili ni nywele na si nywele chafu. Sasa tunza zako kama mkorino. Itabidi na inahitajika mahala hapa sasa uanze kujiuliza mbona na kwa nini. Sababu halisi bin hali sawa na chanzo kamili cha wewe kupatiwa swali hili. Kwa mfano, wanaweza kuuliza swali kwenye fasihi, wakuulize swali juu ya sifa. Na unajua kwenye sifa tuna sifa aina mbili. Kuna sifa fichifu na sifa ainifu.
Naam.
Sasa kwenye sifa ainifu ni kwamba sifa angavu upeo wa macho peupe pe mchana wa Mola, tunasema wazi kama mlango wa kanisa. Sasa hapo ndipo tunaposema kwamba fasihi, mtu anasema nini, mambo yako unampata sifa zake. Hizo ni bainifu. Ametenda nini, kwa sababu tunasema matendo Ni wanasema matendo hukidhi hoja maridhawa kuliko maneno. Sasa pia matendo ya mtu utaona kwamba sifa zimejitokeza waziwazi. Sasa hapo mwanafunzi atakana angalie, aone na achunguze, hata achungulie kwa jicho la chao kuona na kuamini kwamba mtu huyu ametenda nini, kasema nini. Alafu awamu ya tatu, sifa fichifu, unaenda kwenye rafiki zake, rafikize ama wale wengine wanasema nini kukuhusu. Maanake tukija hapo pale Kayani, kule Kanyageni, kule Ulimboni, tuje tuone tuangalie kwamba wewe ni nani. Sasa tunaona kwamba wengine watakusema tofauti, tutapata pale sifa, japo fununu si mbali na ukweli, ndio ikawa ni ukweli nini. Sasa kwenye sifa ni neno ambalo ni pana kidogo, lakini nataka nitoe mwawana usio wa kiuni kwamba ikiwa umepatiwa swali la sifa tu, ewe mwanagenzi katika shule ya upili, soma sifa ainifu na sifa fichifu. Na ili upate sifa lazima uorodheshe wahusika. Maanake muhusika huyu kafanya nini ndipo upate sifa. Muhusika huyu katenda nini ndipo upate sifa. Sasa kwenye hizi sifa si tu, nataka ukumbuke haraka kabla hata sijakuuliza kwamba ukimuona Muislamu utamjuaje yeye ni Muislamu? Mavazi yake yanatupa sifa ya mtu. Umeshika na kushikilia kana kwamba ni Injili takatifu, kwamba sifa katika kitabu tusome wahusika. Kama ni mie na mwanafunzi nimepatiwa swali lenye sifa, tukilenga kujua sifa za mtu, kwanza nitajua wahusika hawa wote, niwaanakili chini, niwaandike wahusika wakuu. Wahusika wakuu kwa maana kwamba mhusika anakuja moja kwa moja kuanzia kule kilele mama, kuanzia chini kileleta hadi kilele mama, kuanzia mwanzo hadi mwisho, yule mhusika mkuu. Alafu kisha nikuje niangalie wahusika wanaoteswa na wahusika wanao tesa. Hapo ndio tupate wahusika majagina na wahusika majahili. Sasa tuangalie sifa ya huyu katenda nini ili tupate sifa. Sasa muhusika kwanza, sifa ifate, ndipo maudhui yafuate. Manake naam.
Pale pale katika sifa, nataka tuanzie nyuma kidogo.
Naam.
Swali la sifa litatainiwa vipi? Kwa sababu unajua mwanafunzi amezoea tu eleza sifa za mhusika fulani wa fulani.
Naam.
Kuna mbinu nyingine ambazo yule mtahini anaweza kasuka swali bila kutumia neno sifa kwa mfano, na mwanafunzi anapoona hivyo hivyo anafaa ajue kwamba ni swali lilo hilo ambalo linarejelea sifa, ama kwa kawaida swali hili huja moja kwa moja tu, eleza sifa za mhusika fulani wa fulani.
La hasha, wanaweza kusema kwamba ukirejelea hadithi fulani na fulani katika hadithi fupi, yani ueleze maudhui ya. Sasa kwenye maudhui lazima utapata muhusika na lazima utapata sifa zake, ndipo sasa upate maudhui haya yamelengwa namna gani. Kwa sababu hutaanza tu njaa. Na unajua njaa ni mwana malegeza, wanasema shibe ndio mwana malevya. Sasa itabidi kwamba wakati wanapokuuliza swali ya maudhui, wewe uangalie maudhui haya nani kayatenda, ni muhusika, na muhusika huyu alipofanya haya alikuwa na sifa ipi? Maanake alikuwa ananyanyasa watu, mnyanyapaa, anakueleza na anakuelekeza mahala ambapo pengine anataka uumie yeye apate faida. Na unajua wengi hawataki vya kuchinja vinapimwa kwa mizani, anataka vya kunyonga, manake vinachukuliwa bila hata riali. Sasa tunajua wazi kwamba swali hili likija la maudhui lazima ulenge kwamba aliyetenda maudhui hayo ni yupi na sasa sifa zake ni gani.
Kwa hivyo unachozungumzia ni kwamba maudhui hujitokeza kutokana na sifa za wahusika.
Sifa za wahusika.
Aha. Tuachane na hilo, lakini tuzungumzie baadhi ya makosa ambayo wanafunzi huyafanya. Kwa mfano, kumekuwa na msisitizo katika utoaji ithibati wakati ambapo unataja sifa za wahusika. Kwa mfano kusema kwamba mkurugenzi ni mkarimu haitoshi.
Naam.
Lazima sasa uelezee ukarimu unajitokezaje katika kitabu ambacho umeweza kuulizwa swali kutokana nacho.
Naam.
Labda zungumzia hilo, haja ya mwanafunzi kuhakikisha kwamba ana ithibati wakati anazungumzia sifa za wahusika.
Ni swali nzuri, swali la yule aliyeenda skuli. Swali ambalo ukiangalia na uchunguze vizuri na uchungulie kwa jicho la chawa, ende ikawa unaweza kukomoa alama yote. Mbona ujiulize swali kama hilo? Ni kwa sababu hapo ndipo kuna alama. Manake ukieleza kinyume cha sifa, basi pale umeanguka mianguko ya mende. Nasema miguu juu juu. Inabidi usiseme kinyume cha sifa hiyo. Nambari mbili, ulikuwa unasema kwamba kusema tu mkarimu haitoshi. Manake kuwa mkarimu ni maudhui ya ukarimu yako pale.
Sasa hayo ni maudhui na unataka useme sifa, sema alitenda nini. Sasa pale ndipo tunapopata sifa za mtu. Lakini waja tuende njia mkato, ingawaje kupotea njia ni kujua njia mbili, uliyopotelea na ile utakayoonyeshwa. Tuseme tu kuna kutaja na kueleza. Ukitaja maudhui utaje mkarimu, eleza tu. Na wengine wanasema fafanua. Ukianza kufafanua ndio sifa, na bila umeteja utakuwa umetaja maudhui. Nadhani papo hapo kwa papo kamba ukatajiwa. Naam.
Mtazamaji, kuna kitu ambacho alikizungumzia, naomba nisisitize kwamba mwanafunzi una kazi ya kuhakikisha kwamba unaibua sifa za wahusika katika kazi yote ile ya fasihi, na sifa alieleza awali kwamba zinajitokeza katika njia kadhaa, zinajitokeza kutokana na matendo ambayo mhusika anayafanya katika kazi yote ile ya fasihi. Vile vile sifa zinaweza zikajitokeza kuhusiana na wahusika wengine wanasemaje kuhusu mhusika fulani. Na kando na hilo kuna yale mwandishi anayaandika kuhusu mhusika fulani. Vile vile inawezekana kwamba sifa ikajitokeza pale, sifa ya mhusika. Kwa hivyo kuna mbinu kadhaa wa kadhaa, si lazima iwe kwamba umeweza kuambiwa kwamba mhusika fulani ni mkarimu, mhusika fulani ni binafsi na kadhalika. Ni mbinu kadhaa wa kadhaa ambazo unaweza ukazitumia kuweza kuibua bila shaka ithibati na vile vile sifa za wahusika mbalimbali. Tuzungumzie baadhi ya wahusika katika kazi za fasihi, na inanipeleka katika swali la hawa nao pia sifa zao zitaulizwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya kazi za fasihi ambazo zitakuwa labda na wahusika ambao si wanadamu, wahusika ambao labda ni wa kiungu kwa mfano, ama sifa hizi zinajikita katika wahusika ambao ni wanadamu katika kazi ya fasihi.
Naam. Ni ukweli usiofichika kwamba kweli sifa ni sifa tu, iwe sifa ainifu au sifa fichifu. Lakini tukiingia katika vitabu hivi ambavyo wameweza kutahini miaka mingi, utaona kwamba kwenye tamthilia sasa ya Kigogo, tamthilia, utaona kwamba kuna muhusika ambaye alikufa sasa kaja kwenye ndoto.
Naam.
Na ukimwona kaitwa babu, lakini anayeongea sasa ni Majoka mwenyewe.
Naam.
Sasa Majoka anamuita daktari babu. Pale ni mchezo ndani ya mchezo. Sasa pale ni ploti changamano. Itabidi nahitajika basi kwamba mwanagenzi yoyote aweze kuchungulia pale pia kwa jicho la tatu. Wahusika hawa huja tofauti tofauti kulingana na malengo na dhamira ya mwandishi. Manake wakati tunaposema kwamba wahusika wengine ni wanyama, na ndivyo, ijapo sasa kwamba mnyama kaokota kuni kapika chakula, tutaona kwamba pengine ni hadithi. Lakini ikiwa wameweza kueleza kwamba fulani kafa kisha karejea na ujumbe wake, kaonekania yule aliyemuua ama huyo muhusika pekee, hizo sifa zake utatoa kwa yule aliye hai. Manake tamthilia haijaandika pepo akaongea. Sasa wamesema kwamba babu anaongea kupitia kwa daktari. Sasa anayemuona kwamba si daktari ni babu, utaona kwamba ni yule aliyemkosea. Umeshika. Sasa wahusika huja kwa namna nyingi. Pia tunaweza sema kwamba wahusika hawa wanaweza kuwa waliokufa, walioko, wanyama, alimradi tu umelenga kujua kwamba ni maudhui yepi ambaye yamelengwa katika mhusika huyo. Bila shaka, sina shaka ni kwamba pale utakuwa umegonga ndipo imafaima.
Na tuachane na wahusika, ni kurejesha nyuma kidogo katika mambo mawili ambayo wakati mwingi huwa yameshikana, na labda naomba uzungumzie uhusiano baina ya maudhui na dhamira ya mwandishi, kwa sababu ni sehemu ambayo vile vile hutainiwa, sehemu ya dhamira ya mwandishi katika hadithi fupi fulani ama katika tamthilia fulani au riwaya fulani, na vile vile unapozungumzia maudhui, uhusiano ni upi? Kipi kinazalisha kipi?
Sasa dhamira ya mwandishi huleta maudhui. Maanake sasa atawasilisha vipi ujumbe wake na dhamira yake uelewe kama hatatumia maudhui? Kwa mfano, tunataka tujue nafasi ya mwanamke katika jamii. Itabidi walete mahusiano ya mume na mke, ijapo sasa ni ndoa ya kwanza, na wakati ndoa hii itaanza kuleta mshike mshike, pengine upo haupo, pango pakafutia mchuzi, maswala kama hayo, utaona kwamba tunaanza sasa kuangalia nani kanyanyasa mwingine, ndio unyanyasaji uje, lakini ndoa ilianza, na ndipo tukasema kwamba nafasi ya mwanamke katika jamii. Ama pia waseme uongozi uje, lakini baadaye mwanamke awe juu ya mume, na ndipo hasa tunaweza kuona kwamba ndoa imeanza kwanza ama uongozi umeanza kwanza, lakini wamelenga nafasi ya mwanamke katika jamii. Sasa kulenga nafasi ya mwanamke katika jamii ni dhamira ya mwandishi huyu, kataka neno hilo, lakini katumia maudhui haya ili kueleza Na kuelekeza msomaji na mwanagenzi kulenga papo, japo kulenga si kuvuma.
Tunapozungumzia maudhui, kuna maudhui ambayo ni makuu na maudhui ambayo ni madogo, au maudhui bora ni maudhui, kwamba mwanafunzi anapoulizwa ataje maudhui, kwa mfano idadi fulani, kuna utaratibu katika kuorodhesha ama bora ni maudhui?
Ndivyo tena sana. Manake sasa kuna maudhui makuu na kuna maudhui mashirikishi.
Naam.
Manake ukisema uchochole umeleta nini? Kwa sababu njaa imeleta uchochole. Sio, sasa uchochole chini, njaa, na tunakuja umaskini. Sasa tunaona kwamba maudhui makuu ni umaskini. Aliyelala njaa na asiye na lake rohoni kama si kichwani, pia wote ni maskini. Huyu ni maskini wa fedha, yule akakuwa wa hekima. Sasa hawa wote ni maskini japo katika tabaka mbalimbali. Sasa tunaweza kusema wazi kwamba kuna maudhui makuu na maudhui mashirikishi. Maudhui mashirikishi ni maudhui madogo ambayo yanachangiza tu kuleta changizo, yanachangia maudhui makuu ili angalau maudhui makuu haya yasiweze kutajwa kila kuchao. Na pia kitakachokomaa huzaa. Sasa inabidi maudhui yakikomaa yatazaa maudhui mashirikishi. Naam.
Kuna sehemu nyingine ambayo vile vile wanafunzi huulizwa kabla tusonge mbele na kuangazia mambo mengine, swala la jalada.
Naam.
Kuna haja kwa mwanafunzi kutilia maanani jalada katika fasihi andishi?
Japo si katika hali ya kutahiniwa, lakini ni vyema na afadhali ushikilie kwenye jalada. Mambo haya ni mawili, kuna jalada na kuna jazanda. Sasa ikiwa umesema jalada, kwenye cover tu pale kuna nini? Unaona nini? Mwenye macho haambiwi tazama. Sijasema uchungulia anayeoga. Lakini tunasema kama macho haya, mwenye macho haambiwi tazama. Nini? Umeyaona upeo wa macho? Umejua na kuelewa fika kwamba kuna nini? Maanake kuna insha za picha. Mtu amechora picha, lakini umemuona kwamba mtu huyu kainama upande wa nyuma kwenye maji, amesema mazingira tusichafue, tusiende haja kwenye maji, lakini wamechora. Sasa umeona jalada ni juu ya cover, mwandishi amechora nini kukupatia picha atakayoyazungumza kule ndani. Na ukiyapata kwamba si hayo aliyoyachora juu, itakuwa basi hajaweza kulenga lengo. Sasa ni vizuri sana uangalie kwenye jalada. Ijapo sijaona wakidai, wakiweza wakitahini jalada.
Kutahini.
Na jazanda sasa ni hiyo picha ambayo imechorwa. Sasa kwenye jalada tuko na jazanda. Hii jazanda inazungumzia nini? Waweza kupata maudhui kabla hujafungua pale? Ndipo sasa tunajua na kuelewa fika kwamba msomaji mzuri ni yule ambaye ameanza kuchunguza na kuchungulia sasa kwa jicho la chao, aona na kuangalia kwamba na hata kwenye michoro kulikoni, maanake kuna ujumbe ambao ameweza kukita, umejificha na kule na ungali tu pale kama mafunzo.
Maswali mawili kabla tuangazie maswali ya dondoo. Swali la kwanza, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanajiamini sana katika kazi hizi za fasihi na yuko tayari kutaja mpaka ukurasa.
Naam. Naam.
Anapotoa mfano, anapotoa ithibati, anataja mpaka ukurasa wa tamthilia au ukurasa wa riwaya ama kama ni hadithi fupi. Labda unaweza ukamshauri vipi mwanafunzi? Ni kazi ambayo ni ya ziada isiyohitajika na vilevile na hatari zake, ama kama anajiamini na anahisi kwamba anajielewa si vibaya?
Inakubalika, ijapo sasa si katika kujibu swali. Manake kwenye darasa ukifunza mtoto akitaja ukurasa ni vizuri, kwa sababu tunajua kwamba amejua. Hamna mhubiri aliyehubiri na ukurasa, ijapo anahubiri kwa kitabu chenyewe kwenye sura fulani. Sasa ni vizuri ikiwa ataweza kutaja, lakini ukipewa nafasi ya kuuliza swali na uandike ni swali ambalo umedainiwa kwalo, hamna haja ya kuongeza kutia na kuweka ukurasa, maanake utakuwa unaandika kitabu chako tena. Utakuwa basi unaandika kitabu kile unakifafanua. Sasa pale hawajahitaji ufafanue, watakuwa tu wametaka kwamba uweze kuandika, lakini mwalimu anaweza kutaja ili hata wanagenzi na wao pia waende pale pale na wasome, washike na kushikilia sasa kana kwamba ni Injili takatifu.
Eleza mbinu ambazo mwanafunzi anaweza akatumia ili kuepuka tatizo la kuchanganya wahusika katika vitabu tofauti. Ni changamoto ambayo huwepo sana, hasa zaidi katika vitabu hivi tainiwa ama teule. Wakati mwingine unapata kwamba majina ya wahusika yanakaribiana japo katika vitabu tofauti. Kwa mfano, unapata mwanafunzi amechanganyikiwa, ana hoja nzuri, anaelewa anachokisema, lakini amechukua mhusika katika tamthilia akamleta katika riwaya, akachukua mwingine katika riwaya akapeleka katika hadithi fupi. Ni mbinu gani ambazo mwanafunzi anaweza akatumia ili kuhakikisha kwamba hachanganyikiwi na kuchanganyika unaporejelea wahusika katika vitabu mbalimbali?
Ni kusoma. Asiyesoma Atachanganya. Usisome mara moja. Usisome vitabu kwa kuchanganya. Soma kitabu cha kwanza umalize kwanza, andika wahusika chini, soma mara 10 ndio ufungue tena kitabu kingine. Mwalimu atakaye kuja afungue Kigogo, afungue Jozi la Kheri kwa juma hilo hilo, mtoto bila shaka, sina shaka ni kwamba atachanganya. Kuna vyule vingi sisemi wapi, lakini nadhani ni hapa duniani. Utapata kwamba mwalimu mmoja ameweza kupatiwa kitabu kimoja, mwalimu mwingine akapatiwa kitabu kingine, mwalimu mwingine akapatiwa kitabu kingine, ili hawa walimu watatu waje wafunze mwezi huo vitabu hivi vyote. Sasa utaona kwamba watoto wataweza kuchangamanika. Na kama mwanagenzi pia ameweza kusoma kitabu hiki yeye mwenyewe, naona ni afadhali. Ni afadhali hata zaidi ya jina akuwa akisoma mara ya kwanza, asome mara ya pili. Akisoma mara ya tatu aanze kuandika wahusika na washikilie kwanza, ndipo aingie katika maudhui. Kwa mfano, utapata sifa ya mtu vipi kama hujamwandika chini? Andika kwa mfano andika tu jina lolote pale ndani, alafu uandike pale sifa zake mbele. Na wakati utakapofanya hivyo utakuwa unajua wahusika. Utachanganya wahusika, manake hukusoma, kwa sababu ulisoma na hukusoma ukaelewa, ulielewa lakini huku nakili chini. Na kila shaka tunasema kwamba kusahau ni hulka ya kila binadamu, nako kusahau hakuna ujanja, ngawaja kusahau ni dawa ya wacha.
Mtazamaji, inanikumbusha swali linalofuatia linanikumbusha mwaka 2009 kwa wale waliofanya mtihani wa kitaifa mwaka huo. Wanafunzi wengi mwaka ule hawakufaulu katika Kiswahili kutokana na kwamba kulitokea swali la dondoo ambalo halikutarajiwa. Ilikuwa inahusu shoka, selume ama majina kama hayo. Swali la dondoo ni kiwango gani cha umakinifu mwanafunzi anahitaji? Kwa sababu kuna yule mwanafunzi ambaye hatarajii viwango fulani, hatarajii kwa mfano dondoo kutoka katika ndoto katika kitabu fulani, hatarajii dondoo kutoka katika wimbo au shairi katika labda kitabu fulani, labda hatarajii hata dondoo kutokea katika kile kisengere nyuma. Anatarajia kwamba dondoo liwe la moja kwa moja. Ni kwa kiwango gani mwanafunzi anafaa kujitayarisha kwa swali la dondoo katika vitabu hivi?
Ni kusoma kitabu. Manake kwenye dondoo kama haukusoma kitabu hamna jinsi na namna utakavyofuzu na kufaulu swali hilo. Manake dondoo lazima ujue tu msemaji, msemewa, mahala, alafu kisha kulijiri nini, hitimizo. Sasa kama haukusoma kitabu, bila shaka dondoo hautaweza kufaulu. Heri mswaja daribo, utaanza kukisia kisia tu, alafu kisha waanze kuona kwamba fununu si mbali na ukweli, na kisha upate kidogo. Lakini kwenye dondoo itabidi tu usome kitabu. Na dondoo, mbona waseme dondoo? Wameweza kudondoa tu maneno machache ya mtu fulani. Kama wewe uelewi mambo haya yalisemwa na nani, wakiwa wapi, akimwambia nani, na hitimizo ilikuwa vipi, hauwezi feli ya kwanza ukapata la pili, utafeli yote tu. Sasa dondoo ni swali ambalo nahitaji mwanafunzi asome. Alafu pia mbona tunafeli sana? Najua ni kwamba kuna yule aliyesoma na kisha akatarajia mwalimu aingie darasani aseme kwamba tutarajie kuanzia sura ya kwanza hadi sura fulani dondoo itatoka pale. Nadhani kama utakuwa mtu wa kukisia kisia, tunasema kwamba ni kama mchezo wa gani? Tunasema betting, eh? Maana yake wamesema tu sura ya 3 hadi sura ya 8 tarajia dondoo pale. Wengi weledi huingia pale ndani mwe na kusema, maana yake alisema mwaka wa kwanza ikaja hivyo, wengi tukamwamini na tukamsadiki sakiki kwamba itakuwa vile. Soma kitabu, wacha kukisia, jiamini, uliza wajuao, fanya utafiti na bila shaka chukua nafasi ya kujibu dondoo nyingi ili angalau ukipatiwa ya mwisho usiweze kutetemeka, ugonge ndipo imafanya.
Unapozungumzia msema na msemewa, kuna wakati mwingine ambapo yule msimulizi pia inawezekana kwamba dondoo likaibuliwa kutoka kwa msimulizi, ikawa kwamba mazungumzia hilo.
Naam. Naam. Ni ukweli usiofichika. Manake kulikuwa na kitabu kinaitwa Damu, lakini naye ni nyeusi. Hadithi ikasema mke wangu, si yani waliandika mke wangu. Sasa yule mwenye anasema mke wangu ni msimulizi, hata hakuweza na sijawahi muuliza. Huwezi muuliza manake yeye ni msimulizi.
Naam.
Sasa wakisema mambo haya, sema mke wangu, anayesema mambo haya ni msimulizi ambaye hajatajwa. Sasa huyo si msemewa, anaambiwa nani? Huyo ni msemaji tu kasema. Dondoo ufuata vivyo hivyo. Alafu dondoo itolewe kila mahala. Dondoo katika kitabu asipiti karibu 70 na kitu pale. Dondoo.
Manake wale wanao tahini wanajaribu kuangalia hapa kulijiri nini. Kwa mfano, mmoja akimkaribia mwingine, pale pale dondoo hutokea. Mtu akitekeleza maafa, pale pale penye shida iko, dondoo hutokea pale. Penye penzi liko, dondoo hutokea pale. Watu wakikutana wawili wasiopendana, dondoo hutokea pale. Dondoo hutokea haswa kwa wahusika wakuu wakipatana na wale wahusika wasaidizi. Mhusika mkuu kasema nini, kamwambia yule mwingine nini, dondoo hutokea pale. Sasa dondoo ni swali ambalo itabidi tufanyie utafiti, tuulize wajuao na tuseme saidi katika dondoo.
Ni swali ambalo unaweza ukasema kwamba mwanafunzi anafaa kuliepuka hasa zaidi unapotokea kwamba sehemu ya kwanza inazungumzia dondoo na kisha sehemu ya pili ya swali inarejelea sehemu ya kwanza, kwamba kwa mfano eleza sifa za msemewa katika sehemu ya kwanza na kisha sehemu ya chao, sehemu ya tatu ikarejelea pia sehemu ile ya dondoo.
Naam. Naam. Za msemewa.
Labda ni sehemu ambayo mwanafunzi anafaa kuangazia maswali yote yaliyo chini kabla ya kuweza kuamua iwapo atajibu swali hilo.
Naam, na ndipo hasa hawaileti kwamba ni lazima. Wanaweza kusema umeugonga msumari na wake pia wajirudi. Mambo haya ni ya machoka. Umekonga msumari ndipo na wake pia wajirudi. Sasa utaona kwamba wanakuja katika sehemu ya cha wanasema kwamba ukirejelea, unaona sifa za msemawa yule ama msemaji, wanarejelea sifa zake hata si yeye mwenyewe. Alafu kisha wanasema kwamba na katika tamthilia yote kuna uhusiano upi? Yaani ni kama mhusika alitaka kutaja na kuzungumzia nini katika tamthilia yote.
Naam.
Utaona kwamba anazungumzia ndoa kwa sababu amesema wake pia wajirudi. Unaona? Sasa utaona kwamba ni swali ambalo unaliona ni dondoo na ni dondoo kweli, kwa sababu utadondoa kila mahala ili angaa kuja uunganishe, na utapata kwamba maneno ambayo unayaandika kwenye dondoo haya, ni maneno kama 400 hivi. Sawia na mswajadaribo, ungeliruka na uchukue mswajadaribo, si ungeliandika kwa maana ya essay. Ungeliandika na pia ungelipata ni maneno tena 400 tu. Sasa aliyeuliza swali alijua mbona aulize swali. Dondoo utaruka pale kwingine maswala matatu maana yanauliza kwenye dondoo. Lakini mswajadaribo ni swali moja tu ambalo umelijua, andika kama njia ya insha, na bila shaka sina shaka ni kwamba utaweza kukomoa.
Sehemu mbili kisha tuhitimishe sehemu hii mtazamaji. Natamani azungumzie masuala yanayohusu mbinu mbalimbali za lugha katika fasihi andishi, na akizungumzia hilo kuna mbinu ambazo ni kwa kawaida zimekuwa katika Kiingereza, kwa mfano masuala ya toni. Sasa tunaona yametolewa yameletwa katika Kiswahili, labda utakuwa unajadili labda mawili matatu yanayohusu hilo, na kisha tutakuwa tunamaliza kwa kuzungumzia jinsi ya kuchagua maswali kwa mwanafunzi, kwa sababu si lazima mwanafunzi ayafanye yale maswali yote.
Na ni kweli.
Utatumia mbinu gani kuweza kujua ni swali gani nilifanye, lipi nisilifanye na kadhalika. Usisahau mtazamaji, ni kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi ambacho unakipata kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 katika West TV. Hii leo tupo katika gatuzi la Trans Nzoia, tumepiga kambi hapa Kiminini katika hoteli moja, nitaruhusiwa nitaje hoteli ya papa hapa, nikiwa na mabingwa na mwalimu na vile vile na mwalimu kaka Fred ambaye tutakuwa naye katika sehemu ambayo inakuja. Bwana mkurugenzi, tuzungumzie sasa mbinu mbalimbali za lugha. Mwanafunzi atarajie swali kusukwa kivipi? Umetaja awali jazanda, labda unaweza ukatumia mbinu hizo, sijui ni za lugha ama niseme mbinu za
Za uandishi.
uandishi. Naam, mbinu za uandishi, labda zungumzia hayo.
Naam. Mbinu za uandishi hali itabidi kwanza usome kitabu kile, alafu hatimaye wewe mwenyewe uanze kuangalia ni methali ipi imetumika ikiwa na malengo yapi.
Naam.
Manake kwenye hadithi wakisema tu, kwa mfano, mwiba utungiwapo ndipo utokeapo. Huyu ni mtu kapata shida na yeye mwenyewe kachitakia. Sasa hapo tunaweza kusema wazi ni kwamba kama methali imetumika, lenga pale kwamba kuna swali la mswajadaribo. Manake mbinu mojapo wametumia methali kuwasilisha ujumbe. Umesema pia kuna mbinu maswala kama ile ya toni, vile unasema sana sana mimi hujua toni kwenye shairi na wameweza kulileta. Utaona kwamba huyu alipokuwa akisema mambo haya ni mambo makavu, ni maneno ambaye aligonga ndipo alikuwa kakasirika, kasema kwa ujeshi, ama kasema tu katika hali ya kuliwaza, ama alikuwepo kwamba ana hasira kama si kinyongo. Sasa utaona kwamba hiyo ndio masuala ya toni, lakini sana sana toni naipata kwenye shairi.
Katika ushairi. Naam.
Na tunapoangalia vizuri ni kwamba mbinu ambazo mwandishi anatumia mbinu nyingi sana. Wewe mwenyewe angalia, kuna wengine wanatumia hata tawakidi. Tawakidi kwa maana ya milio.
Utaona kwamba waliwasili papara papara kwa hofu na gamu. Sasa anatumia hiyo njia ya vishindo, uone na uangalie vile watu walifika kila bila mpangilio. Sasa ni ukweli kwamba tunaweza kutumia tamathali za lugha au fani za lugha, ijapo sasa hatusemi fani au tamathali za lugha, tunasema tu mbinu ya uandishi. Mwandishi alikuwa na dhamira fulani, akawa na maudhui fulani, lakini je, aliwasilisha aje? Unaona mbinu yake ya uandishi, alitumia hii mbinu ya uandishi, alitumia nini kuwasilisha ujumbe? Manake unataka kumkanya mtu kila kuchao na asikii, utampa methali. Sasa yeye amewasilisha methali, hataki kusema awe yeye, anatumia pale methali. Sasa vitabu uangalie ametumia nini, kwa sababu pia anaweza kutumia tashihoji. Tashihoji ama pia alete tamthilia ndani. Utaona kwamba mmoja anaongea, mwingine pia anajibu, anatumia mbinu kama hizo. Sasa hizo mbinu zote ambazo anaweza kutumia pale ndipo kuna dondoo. Umeona? Na uelewe kwamba mwandishi hawezi kuleta mambo haya yote kwa hali ya umoja, haleti kwa pamoja, ataweza kuyaweka mahala tofauti tofauti. Kwa mfano, akitumia nahau, umeugonga mshumari, umeugonga mshumari, sio pale ni msemo. Sasa atakuwa ametumia msemo kuwasilisha ujumbe wake. Sasa utaona kwamba ni mbinu tu, mimi naweza kusema tu ni hizi mbinu tu halisi binali sawa ambazo watu hutumia katika hali ya uandishi. Lakini sasa yeye ametumia nahau kuwasilisha ili mambo haya yasiwe yake. Manake ikiwa yake itabidi tumuulize. Lakini sasa yeye katumia ili tujue kwamba pia yeye ni mwandishi na ana mbinu ya uandishi, manake alisoma na ametoka skuli. Kama methali si yake, ametumia methali ambayo ni ya wengine. Sasa hiyo ni mbinu yenye alitumia. Pia ametumia nahau, ametumia hiyo mbinu ambayo si yake, ni mbinu nyingine. Lakini tulenge kujua kwamba alitumia mbinu hiyo kuwasilisha ujumbe wake.
Tumalize na ni mbinu gani ama vigezo gani mwanafunzi anafaa kuzingatia wakati anaamua ni maswali yepi ambayo atayajibu wakati anachagua yale maswali. Nimefurahi kwamba tumetoa mfano wa maswali ya dondoo kwamba mwanafunzi asifurahie tu kwamba anaona alama 4 katika sehemu ya kwanza, aangalie vile vile sehemu ya ba na cha kama ipo labda hadi da na kadhalika.
Naam. La hasha.
Sasa ni vigezo gani nafaa kutilia maanani wakati naamua ni maswali gani ya fasihi andishi ambayo nitaweza kuyajibu?
Naam, unajua kila mtu hujipima na hakuna anayejidanganya mwenyewe. Itabidi na ujue kwamba wewe ni mzuri na mwema katika uandishi, unaweza kuandika vizuri. Je, una makosa ya sarufi na hijai hata saidi ambayo umekuwa ukiyafanya? Chipime, chipeleleze, chitambue. Jiona, ujiangalie kama kweli utaweza, na ndipo utachukua swali la mswajadaribu. Lakini kama wewe katika hali ya uandishi haujashika na kushikilia vizuri, mambo haya yanakukwepa kidogo, ingia kwenye dondoo. Lakini swali ni je, dondoo hili kalielewa? Kama hukusoma kitabu kaelewa dondoo, naomba pia tafadhali usichukue dondoo, manake indekao utakoboa alama chache zaidi ama hata nunge bin sufuri, kwa sababu dondoo ukifeli ya kwanza utafeli ya pili na utafeli hata kwenye cha, kwa sababu haujaelewa lote. Kwa sababu wakati tumetoa ya kusema sijui umeugonga msumari, na wamesema kwamba mwandishi alikuwa anazungumzia swala gani katika tamthilia nzima, na utaona kwamba atakuwa amezungumzia mambo mengi sana pale, lakini alikuwa amezungumzia ndoa. Alafu sasa uanze kusema kwamba fulani kampenda fulani kamuoa fulani. Utaona sasa ni masuala mengi ambayo atakana uelewe, na kama hauelewi masuala na mambo kama hayo, utaona kwamba pale umetonga yai bin nunge. Lakini ni afadhali ungelichukua msojadaribu, pengine wamesema tu mwiba udungi wapo ndipo utoke hapo, na wewe unaona nani katekeleza nini wapi na maafa yakampata. Sasa utaona kwamba pale ni afadhali. Lakini je, umefanya mazoezi? Unajua kuandika na unaandika vizuri? Umesoma kitabu kakielewa? Unaweza kushika wahusika? Unaweza kutaja masuala na mambo haya yalikuwa yanabadilika vipi? Si lazima ukurasa, si lazima sura, lakini unaweza kusema tu na ueleze masuala na mambo yako vizuri. Pale bila shaka utaweza mwenyewe kujua ni wapi ndio wapi.
Asante bwana mkurugenzi. Japo wakati mwingine nimesikia malalamishi mengi tu kuhusiana na Chozi la Heri, kwamba kitabu kizuri kweli, riwaya nzuri, lakini zile mbinu zilizotumiwa ni kana kwamba ni vijihadithi katika hadithi, kwamba ni hadithi nyingi kweli kweli ambazo zimerundikwa pamoja na kulazimisha ile riwaya, kiasi kwamba baadhi ya wanafunzi na hata walimu wanalalamikia kwamba waandishi walikuwa wengi sana.
Naam.
Sasa vipi nijihami mie mwanafunzi ambaye nataka kupasi mtihani katika riwaya kama hii ya Chozi la Heri ambayo inawahusika wengi kweli kweli?
Naam, wahusika wakiwa wengi ni vizuri, manake Matatizo ndio watu na ndio dunia. Sasa ikiwa kuna matatizo mengi pale kwenye wengi wakafa, sasa mtu akifa asizaliwe mwingine. Sasa ni ukweli tu, hicho kitabu ni kizuri hata zaidi, na kuomba kwamba ikiwa umekisoma rudia na urejelee tena. Manake watu wanataka kusoma ploti sahili, mambo yanaenda sahili kwa wembamba, lakini si ploti changamano. Hadithi nyingine iingilie kati, tuibue nyile nyingine pale. Utaona kwamba ukifika kwenye sura ya 8 pale, basi akili zitakeuka tope au ropota la pamba. Sasa utakuwa pale unapweteka pwete, manake unasoma ni kama majina mengine yanataka kujirudia ama vipi? Sasa unabaki tu jasufuria baada ya kazi. Mashafu yanaweza kususia kazi na hata ulimi ukite mizizi ukue kama maiti mbichi. Na hapo ndipo tunajua kwamba wewe haukuweza kuelekeza kalamu kwenye karatasi ukaandika wale ambao wameweza kuhusika. Wahusika hawa ukiwaandika wote, japo ni wengi sana, pengine hutaweza kuwataja, lakini jozi la kheri ni jozi ambalo kila mtu lazima awe nalo duniani. Manake chochote ambacho kimekufinya zaidi, siku utakapolia utakiachilia na utakuwa huru.
Wajua, wakati mwingine nimekuwa nikiangazia baadhi ya walimu ambao wanategemea sana miongozo.
Naam.
Baadhi ya walimu wanawapotosha wanafunzi, sijui kama unahisi hivyo au la, kwa sababu wanafunga zile fikra na akili za wanafunzi kuweza labda kuwa wabunifu zaidi, kutafakari zaidi, kutoa na kuibua hoja zaidi.
Naam.
Na baadhi ya miongozo vile vile imekuwa ikitajwa kwamba ni miongozo ambayo ni finyu mno, kwamba haitoi maelezo na vile vile inakuza ule uzembe.
Naam.
Labda zungumzia miongozo na vile vile ufundishaji, hasa zaidi unaporejelea fasihi andishi.
Katika usemaji na usomaji wa lugha, kila mtu anaruhusiwa kunena na kueleza, akielekeza anayajua na kuyaamini huku akielekea. Manake unaweza kusema kwamba mwongozo umeandikwa na nani? Manake mtu yote ameruhusiwa duniani kuandika mwongozo. Wewe ukiketi sasa utoe mwongozo wa Jozi la Kheri, watu watanunua. Ulifikiri vipi? Ulielewa vipi kitabu? Mwongozo haufai kabisa. Na hata walimu wengine, lakini si wa hapa duniani, utaona kwamba mwalimu amechukua mwongozo, amepea mwalimu ati subject prefect, anasema kwamba wewe ni kiranja wa somo hili, nenda uandike ubaoni, nenda wasomee waandike. Manake yeye amechoka hoi binitiki, sasa yeye anakuwepo tu akingoja mshahara. Sasa ninataka niseme wazi peupe pe mchana mola kwenye dawati kwamba ikiwa wewe ndio uliotekeleza hivyo, utakuwa basi umefanya dosari, taksiri kubwa sana, na kwa sababu sheria ipo, itabidi wazi kwamba uache somo hilo wengine wafunze. Kwa nini? Na mbona utumie mwanafunzi kwa kutogoa tu na kuchukua mambo kutoka kwenye miongozo? Mwongozo unakupa tu mwawana usio wa kiuni na anakupatia picha si halisi bin hali sawa, ni chache tu, lakini ukisoma kitabu wewe utaelewa na utaandika mwongozo wako. Alafu pia kuandika hizi msajada hizo ni utaona kwamba mwalimu ashiki kitabu cha mwanafunzi akisomi, anapeana mwongozo kwanza, waandike kutoka kwa mwongozo, kisha aje akifafanua kama Biblia. Sasa utaona pale, hapo ndipo tutabaki kama jiwe la mtoni linalooka nusu nusu.
Asante bwana mkurugenzi, asante mtazamaji kwa kutazama Dawati la Lugha. Shukrani, endelea kutazama kipindi hiki. Hapa tunakuza lugha tukufu ya Kiswahili tunaionea fahari kubwa kweli kweli, na tunasema shukran kwamba umetenga muda wako kutazama. Naomba uendelee kwa nasi, naona bado unanikonyeza, sijui una la.
Nitakuwa mtofu wa nidhamu kuitimiza bila kumshukuru mwalimu mkuu wangu Hilary Kapchanga aka Africa, anayeona na kutazama, anafuata na kufuatilia, anajua kwamba beramu hufuata upepo, kumbe ndio bendera.
Naam.
Manake beramu is the British flag. Inaitwa beramu. Union Jack, eh? Inaitwa beramu hufuata upepo. Yaani bendera hufuata upepo. Ameona na ameangalia kwamba kweli ni vema na afadhali zote tusome lugha ya Kiswahili, manake lugha ya Kiswahili ni pato jinsi namna tulipoanza.
Bwana Kapchanga afunza somo gani?
Kiingereza.
Oh, Kiingereza.
Naam.
Aha. Kiingereza na fasihi. Haya basi, mtazamaji, naomba tuelekee upande wa pili kwa Hiran Mugaisi. Endelea kutazama Dawati la Lugha.